Kama mnavyofahamu, utekelezaji wa katazo hili upo na unafanywa chini ya ibara za 14 na ibara ya 8 kifungu kidogo cha kwanza na b cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77. Pia katazo hili linafanywa chini ya Sheria ya Mazingira ya mwaka 2004 na pamoja na kanuni zake ambazo zitatungwa chini ya kifungu cha 230 kifungu kidogo cha pili F cha sheria hiyo. Lakini pia katazo hili au zuio hili linafanywa chini ya sheria ya leseni za vileo namba 28 ya mwaka 68 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2012. Tunapenda kusisitiza leo kwamba maamuzi ya serikali kama yalivyotangazwa na Waziri Mkuu na kama tulivyotolea maelezo tarehe 20 mwezi wa pili yapo pale pale na yataanza kama ilivyopangwa tarehe 1 mwezi Machi, yani kesho, kwa operation maalum katika mikoa yote ya Tanzania bara. Operation hiyo ya kukagua utekelezaji wa agizo la serikali itafanywa kupitia kamati za ulinzi za wilaya na mikoa pamoja na kamati za mazingira katika ngazi mbalimbali za utawala za nchi yetu. Yule ambaye anaingiza atapata faini sio chini ya shilingi milioni 5 au kifungo kisichopungua miaka 2 au vyote. Alafu kuna uzalishaji ambao umepigwa marufuku na wenyewe. Anayezalisha atapata adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi milioni 2 au kifungo kisichopungua miaka 2 au vyote. Anayeuza, anayehifadhi, anayesambaza naye atapigwa faini isiyopungua shilingi 100,000 au kifungo kisichopungua miezi 3 au vyote. Anayemiliki au anayetumia naye atapigwa faini isiyopungua shilingi 50,000 au jela sio chini ya miaka 3 au vyote. Kwa hiyo hayo ndiyo mamlaka ya sheria ya suala hili. Niseme tu nirudie kwamba, na nizungumza mapema tangu wakati ule, kwamba serikali ina madhumuni matatu kwenye jambo hili. Kwanza, kulinda afya ya jamii. Viroba vinapatikana kwa urahisi sana, vinapatikana mahala popote, vinapatikana kwa bei rahisi, vinapatikana wakati wote, kwa watu wa rika lote. Na moja ya sababu ya hii ni kwamba vinafungashwa kwenye plastic na kwa ujazo mdogo, kiasi cha kuweza kuwa affordable kwa hata watoto wadogo, na pia kuuzwa kwa uwazi na kwa wakati wote. Ile ni pombe wakati mwingine ina concentration ya alcohol ya mpaka asilimia 40, mpaka asilimia 50. Ni kiwango kikubwa sana cha kilevi. Hakiwezi kupatikana tu hivi kirahisi njiani na kwa shilingi 500. Labda mnataka mliharibu taifa. Kama ndio dhamira basi sawa, lakini jambo ambalo haliwezekani.